The playlist.
MAK JUICE imekuwa ni biashara kubwa sana na brand yake ndo ambayo labda inawezekana wengine imeinspire na yenyewe kufanya and stuff like that.
Yeah.
Sasa hivi nimeona umekuja na hiyo delivery, umekuja na hiyo ya gari, mwanzo zile za pikipiki zilikuwepo. Inawezekana pia watu wengi, na sio inawezekana, watu wengi of course dawa wanakuja sana na wengine wanatoka mikoani wanakuja hapa kwa wiki moja, wiki mbili, wanajikataa. Mimi nishakutana na watu wengi sana ambao wanakuja one time wanajikataa, na wengine naweza wakapita pale wakavutiwa sana na ile juice na nini. Kuna plani ya kwenda kuwafikia mikoani huko kwamba MAK JUICE itakuwa ina spot zake mikoani kama ilivyokuwa hapa Dar es Salaam au ikoje? Alafu ninalo la pili tena baada ya hiyo kwanza.
Cha kwanza kabisa nawashukuru washikaji zote wote ambao wanatoka mikoani wakifika town lazima waje MAK JUICE. Na nina utaratibu wangu ambao upo pale ofisini. Yaani ukifika ukabana, mimi nimetoka Mwanza mzee, nasikia juice yako tu hivi na hivi. Kiukweli kabisa siwezi kuchukua hela yako.
Hapo hapo.
Mimi nitakupa juice, italipiwa na ofisi. Ukiipenda ile juice, next time ukija utalipia. Lakini pia of course soon tutaenda mikoani kwa sababu tayari kuna watu ambao wameshaweza kunifikia. Unajua sio rahisi hivyo watu ambao wanafikiria. Ingekuwa rahisi kusingekuwa na lilOmmy sasa hivi, sio?
Yeah.
So sio rahisi pia hata katika upande wa chakula kwa sababu inahitaji usimamizi sana. Lakini tayari kuna utaratibu tumeweka franchise. Kuna baadhi ya waheshimiwa fulani tushakaa nao wanahitaji tufanye ile kitu, naona kabisa huyu yuko serious, tunaweza tukakaa ka invest mkonja wake. Lakini pia mimi mwenyewe nahitaji kujiridhisha, unajua twende kisheria zaidi hivi na hivi, kwamba MAK JUICE ya Mwanza iwe ndo MAK JUICE ya Dar, iwe ndo ya Mbeya, iwe ya Dodoma, iwe wapi wapi wapi. So tutafika hata mikoani pia, kuna utaratibu tu tunaweka.
Oh yeah.
Lakini tutaka kwanza tukave kwa Dar es Salaam hapa, ndio maana tumeintroduce kwanza. Hata Dar es Salaam unajua tuna branch, tuna pale Sinza na tuna hii ambayo tumeintroduce juzi ya kutembea Dar es Salaam nzima.
Hiyo ya gari hiyo.
Yeah man. Lakini baada ya hapo tutakuwa na sehemu zingine.
Yes. Kutakuwa tena kuna outlets zile.
Yeah, tuliona kwanza tuanze na gari kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakihitaji tuwafikie.
Oh yeah.
Yeah man.
Historia yako inaendana na Kentucky Fried Chicken, KFC.
Yeah man.
Ilianza hivyo hivyo tu, jamaa naye alipita mbali sana, alikuwa na mambo mengi sana na kila alichokuwa anajaribu kufanya mwisho wa siku vitu vikaja vikafanikiwa. Sasa hivi kila kona ya dunia ukipita unakutana na KFC. MAK JUICE, nitegemee siku moja nimedondoka SA South Africa au Rwanda au Burundi au Kenya au Uganda.
Yeah man.
Una plani za kwenda kuisogeza pia huko mbele kama inavyokuwa ya mikoani?
Kila kitu ninachofanya waga namshirikisha Mwenyezi Mungu. Nakumbuka nimeanza na 7,000 lakini sasa hivi kuna sehemu nipo. Malengo yangu ni kufika kule ambako nahitaji kufika.
Yeah.
Lakini tunahitaji kwanza tuweze kuweka mazingira mazuri ya nyumbani kwanza, watukubali.
Have you ever thought about that though?
Tushakubalika.
Ushawahi kuifikiria hiyo?
Yeah, sure. Nakumbuka hata jana usiku kuna mshikaji mmoja amekuja anatokea Nairobi akaniambia anahitaji kukaa na wewe tuongee biashara twende pale. Nikamwambia uko serious? Akaniambia yuko serious. Kaona poa. Kwa hiyo kumbe hata kule wanatuona na inawezekana pia wanahitaji.
Yeah. Yeah, MAK JUICE ni kitu kikubwa sana.
Yeah, sure. Kwa hiyo unachofanya sasa hivi kwanza tunaweka home kwanza hapa, tujikite vizuri kwanza watu, afu taratibu tutafika, kwa sababu hata naamini hata yule jamaa, watu wa KFC au wapi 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 walianza mdogo mdogo.
Definitely.
Yeah, kwa hiyo tuombe Mungu, ndio mipango yetu.
Oh yeah.
Yeah man.
We ni mtu ambaye mara nyingi sana mzigo pale huwa haukati kwa maana ya service ya juice and stuff like that.
Yeah.
Na biashara unayoifanya inategemea sana matunda, na kuna matunda yanaenda na msimu. Kuna wakati yanakuwa hayapatikani na vitu vya namna hiyo, na bei inaweza ikawa tofauti and stuff like that.
Kweli. Kweli.
Unakuwa na stock kiasi gani ya kuhakikisha mzigo upo tu all the time, na pia kuendana na yani huduma hiyo inapatikana muda wote, mtu akija pale asikose huduma?
Cha kwanza kabisa mimi nanunua matunda kila siku kwa sababu unajua mimi nadili na fresh.
Yeah.
Sichukui nikaya freeze labda kakaa na kila siku. Of course matunda imekuwa changamoto kubwa sana kwenye biashara yangu. Nilikutolea mfano mwanzo kwamba tunda nilikuwa nalinunua shilingi 300, lakini usipokuwa msimu wake nanunua 2000, 2500.
Bei na shoot.
Bei inakuwa kubwa. Na kuja kule kule tena kwamba nafanya hivyo kwa sababu nafanya biashara ambayo mimi naipenda. Unajua kama uipendi unaweza dai bwana kutoka kwenye 300 mpaka 2500, ngoja nikaushe kwanza watu watanivumilia. Lakini kwa tulipofikia sisi sasa hivi tumeshakubali hiyo hali kwamba kuna kipindi tutapata faida, kipindi tutapata hasara. Kwa hiyo yeah, yani lazima tu tutoe huduma, yani kwa sababu huwezi kumwambia mtu kwamba hatuna juisi ya embe passion afu tayari yeye ushajitangaza afu ushamzoesha, huwezi kumwambia.
Kuna kipindi inabidi kutoa huduma tu. Umeshamzoesha.
So inabidi ukubali kwamba kipindi hiki mimi napata hasara, itafika time nitalinunua ile embe kwa 200, kwa shilingi 100 nitapata faida.
Oh yeah.
So tunanunua matunda kila siku. Kila siku tunanunua matunda.
Oh yeah. Watu wengine walikuwa wanahisi kama una shamba hivi mzee la matunda.
Bwana ni uzembe mkubwa sana nimeufanya.
Nakumbuka nilipewa shamba na brother yangu mmoja anaitwa Taji Liundi. Namshukuru sana, amenipa shamba mzee kubwa sana. Lakini bado sijaanza kulifanyia kazi kutokana na kwamba mambo yamekuwa mengi. Lakini ni mtu ambaye nakutana naye kila siku na ananishauri, bwana, unapoenda mbali ndugu yangu utafika time watu watakosa juice. So kule vipi, fanya kazi, pamekaa tu. Naambia brother, nitaenda, ngoja niweke utaratibu vizuri. Kwa tunajipanga, tutakuja tutatangaza ajira kwa watu wa shambani.
Definitely.
Yeah, man.
Ni juice gani ambazo zinaenda sana pale?
Zote.
Zote.
Ya, mimi na wateja tofauti. Unajua pale nadili na juisi za kila aina. Utakuja lilommy utasema naomba karoti isiyo na sukari wala maji. Ile pale utachagua karoti kubwa ndogo, tutakutengenezea pale pale. Utahitaji kupata smoothie. Pale pale. Utahitaji juisi ambayo tayari imeshatengenezwa, ina ubaridi, kila kitu. So tunadili na wateja wa kila aina. Kwa hiyo ni juisi zote zinatoka.
Oh yeah.
Kwa sababu tuna wateja wa kila aina. Huyu anataka juisi isiyo na maji, huyu anataka isiyo na sukari, huyu anataka yenye sukari nyingi, huyu anataka nzito, huyu anataka nyepesi. So tunadili na juisi zote.
Oh yeah.
Yeah, man.
Wasanii baadhi nilikuwa naona wanatumia ile sehemu ya MAK Juice kama location kwenye video zao.
Yeah.
Q-Boy nadhani amefanya hiyo.
Sure.
Ni Moto the Future sio na Jinako, something like that.
Moto akafanya, moto na G, yeah.
Yeah, na wasanii wengine wamekuwa wanaitumia pale.
Yeah.
Hizi ni video ambazo wewe ulikuwa unaingia gharama kwa ajili ya kuipromote MAK Juice au ilikuwaje?
Nakumbuka nilikwambia kwanza kati naanza nilihitaji kuweka mazingira yangu yawe mazuri ili kuweka utofauti kati ya mimi na wafanyabiashara wengine wa juice.
Yeah.
So nilitengeza mazingira yangu yawe yana muonekano mzuri, mtu yoyote akiona anavutiwa. Inawezekana mtu mwingine haijui MAK Juice, lakini akiona mazingira pale kuna nini atafika. Kwa hiyo sikuingia gharama yoyote kusema kweli. Sijawahi ingia gharama yoyote kwa mtu kuja kufanya video pale. Ni wenyewe wanapenda kwamba okay, unajua mtu kama G ni mkubwa sana. Kwa hiyo kuja kufanya sehemu kama kwanza mimi nafurahi, unajua. Hata kama angekawa anahitaji mimi nitie mzigo, inawezekana ningetia mzigo kujitangaza pia. Lakini sijawahi kutoa pesa kwa ajili ya kufanyia pale.
Yeah, zilikubadilisha nini kwenye biashara?
One,
Ziliongeza nini?
ili nitangaza, unajua video kama ya Q-Boy, video kama ya G, picha zinazotembea mitandaoni zile nitanga, kwa sababu inawezekana kila mtu kila siku mtu anaona MAK Juice ni nini?
Yeah.
Unaelewa? Kuna mtu mwingine anakuja, bana nimekuona mitandaoni bana ni nini?
Yeah.
Bana hapa najili hivi na hivi. Ah, okay, anapenda bidhaa kwa nini ataleta wengine. So mimi ile ilininyanyua yani.
Inaenda. Yeah.
Ilikuwa ni matangazo kwangu.
Yeah. Na ile ya mastaa kuserve juice, kutoa huduma, mtu kama Idris Sultan alikuwa anakuja, yeye ndo anakuwa kama mhudumu, anahudumia watu na nini, na yenyewe ilikuwa ni sehemu ya support ambayo unaipata au ilikuwa ni plan kabisa kwamba nitatumia mastaa labda kuweza kuvutia wateja and stuff like that?
Unajua kitu nilichokifanya mimi kilikuwa tofauti sana na kilikuwa kijafanywa na mtu yoyote, tofauti ya kwenda kwenye baa unaomba juice unapewa, sio? Kwa hiyo kwa mtu kama Idris ni mshikaji ambaye alipenda, sio Idris tu, kuna Idris, kuna T-Boy, kuna G, wewe mwenyewe ushahudumia pale, unajua eh?
Wengi.
Kwa hiyo ni washikaji waliamua tu kunisupport. Mwanangu unafanya kitu kikubwa sana, let tukusupport kwa namna hii.
Yeah.
So ni idea ambazo nikikaa na wewe ushanishauri vitu kibao, unajua. Kwa hiyo watu kibao bana fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe bana, mwanangu mimi leo nataka ni save mimi. Unajua kama Idris alikuja toka na bana, oya leo unajua yule mtu wa mizinguo.
Yeah.
Leo nahudumia mimi hapa bana, unakuja madem sana hapa. Ngambia ah okay, unataka kuhudumia madem tu. Poa, hudumia. Lakini ni support ambayo wamenipa washikaji kutokana na tunavyoishi nao, tunaishi nao fresh, tunaheshimiana.
Definitely.
Kwa hiyo unajua ukiheshimiana na mtu kukusupport ni ya wewe unapokuja ofisini kwangu pale, wewe umekuja juzi Jumamosi nakumbuka na washikaji.
Kitu cha kawaida. Yeah. Yeah.
Ni kitu kikubwa sana kwangu mimi, yani kwamba bwana Ommy anakuja ofisini kwangu. Unajua kuna kipindi ilifika hadi nakaa naondoka pale ofisini nakaa mbali naangalia, bwana yeye anakuja jinako pale, amekuja nani, unajua pale kuna nini nirekebishe. Yani kuna vitu kama unakuwa unajishtukia fulani, yani inani challenge kwamba kama mwana anakuja pale kuna sehemu labda nimepuyanga kaona atani mind, unajua.
Inakuchallenge.
Inanipa nguvu sana nyewe mnapokuja pale kusema ukweli, na nimekuwa nikiwashukuru sana sana sana.
Definitely. So right about now, ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma yangu ya pili itakuwa ni Maneno Maneno ya Ben Pol. Maneno Maneno, unajua kipindi kile ambacho nilikuwa nasikiza ngoma ya Darasa kwamba sikati tamaa hivi na hivi, afu ndo umeacha kazi benki, unajua mbishe kama haziendi, mambo magumu mitaani, maneno washikaji wanasema, unajua bwana jamaa kaacha kazi benki, kafukuzwa benki, sasa hivi kama kachoka hivi, unajua mimi yani, na kweli nilikuwa nimekata lingi vibaya vibaya.
Kakata ringi, yeah.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo nilikuwa daily lazima nisikilize pia, Maneno Maneno ya Ben Pol.
Oh yeah.
Yeah, man.
But right about now, MAK Juice, ni ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini?
Ngoma yangu ya tatu ni ya Drake, Started from the Bottom. Ni unajua tulipotoka na sasa hivi tulipo lazima tumshukuru Mungu. So yeah, hiyo ni ngoma yangu Ngoma yangu ya tatu yani.
Definitely.
Hiyo sina maelezo mengi sana, lakini watu inajieleza kwamba tulipotoka na tulipo.
Inajielezea yenyewe. Started from the bottom, now we here.
Yeah. Yeah.
Inawezekana kuna wana wowote wale ambao labda ulikuwepo nao, alafu kama hawakuamini ndoto yako then mkaja mkaachana. As far as hii ngoma ya Drake inavyosikika humo ndani, F fake friends yara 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 XYZ, situation hiyo ilishawahi ku happen?
Yeah, ishaitokea. Wakati nipo kwenye harakati zangu za kutafuta capital ya kuweza kupata ofisi. Kuna watu wengi sana ambao nilikuwa nawafuata kuwaomba msaada. Sikusema walininyima, inawezekana kwa sababu walikuwa wananiahidi lakini hawakuweza kutimiza.
Kutimiza.
Kwa hiyo siwezi kusema walininyima, inawezekana hawakuwa katika wakati mzuri. Wengi walikuwa hawaniamini kama kile kitu ninachoenda kufanya kingekuwa kikubwa.
Yeah.
Na inawezekana ndio maana pia hawakuweza kunisaidia hivyo, sio? Kwa hiyo of course walikuwepo, ni asilimia kubwa sana sana sana, karibia 90 na uchafu walikuwa wananiambia nirudi ofisini kuajiriwa. Lakini tayari mimi kwa sababu nilikuwa nishaamua kufanya ile biashara na nilikuwa nishaamua kufanya research, nishajiridhisha, umeelewa, nikaamua kuingia.
Yeah.
Of course sasa hivi wapo, da bwana dai bwana, tuamini kama imefika hapa, naambia bado haijafika. Tunamshukuru Mungu tunapata riziki, lakini bado haijafika pale ambako mimi nataka ifike. Kwa hiyo tusiache kumwomba Mwenyezi Mungu, tuombe bwana.
Yeah.
Yani kwa sasa hivi nimekuwa nao tena, though mimi washikaji zangu ni wale wale, na kitu watu ambacho hawakijui, asilimia kubwa ya watu wanaonizunguka mimi wengi wamenizidi mimi elimu, umri, kipato na kila kitu. Yani wewe kama ni mwanangu jamii, kuna vitu umenizidi vingi sana, umenielewa? So inatia hasira pia kwamba da bwana, mimi nafanya juice, inawezekana watu wanazijua, lakini da Ommy kama ana bala lake alinani, lakini yuko vizuri. Kwa hiyo tunakuwa nao, wanazidi kutupa nguvu, kutupa, wanatumotivate pia, unajua kukaza.
Yeah.
Mfano mzuri ukimwangalia kama Brother Love P Diddy, unajua P Diddy anavyotafuta hela kama ana Yani daily, yani unaona kama ana yani kama hajafika, lakini nambari moja ujue yule.
Ana hustle Mnyamwezi, yes.
So vitu kama hivyo, wapo washikaji kusema kweli ambao walikuwa waamini, lakini sasa hivi tuko nao.
Ina yeah. Yeah.
Lakini timu yangu ile ambayo nilikuwa nao, kama mwanangu nimekuambia Brian ni mshikaji ambaye nimefanya naye kazi, nipo naye, yani unajua ni mtu ambaye tulipanga naye hadi bei.
Sister, yeah.
Bwana mwanangu, sasa hii bei tunafanyaje? Unajua yani ya juice tunafanyaje?
Ya juice hizo.
Yani wanangu wanajijua huko waliko, ni washikaji ambao tulikuwa daily na wasumbua na kidaftari changu. Bwana tukiuza buku mbili kweli, bwana tukiuza buku mtu kama kuna mwingine ana hela tuna kama juice ya Kiswahili hivi, tuweke hii ambayo itaweza kuwafikia watu wote wenye nacho na wasio nacho. So kuna wanangu wale ambao walikuwa waniamini nipo nao, na wanangu ambao nilianza nao niko nao.
Oh yeah.
Yeah, namshukuru Mungu timu yangu bado iko fresh kabisa.
Yeah, wakati upo unapiga masomo, kuna star yote yule ambaye ulishawahi kusoma naye Bongo?
Yeah. Nakumbuka wakati niko CBE ndo namaliza maliza alikuja Godzilla nakumbuka. Yeah, lakini of course wapo. Sina kumbukumbu vizuri lakini wapo.
Wapo wapo.
Yeah, wapo.
Na ulishawahi kutokea kudate na star yote Bongo?
Hapana.
Na unatamani kudate na star gani Bongo? Celebrity crush wako ni nani Bongo?
Hapana. Hapana.
Hauna wewe hayo mambo.
Hapana.
Mama asumbui, manake mama mnaongea sana. Mama anaweza kana kwambia sasa baba vipi? Sawa unazituma lakini vipi unajua kina mama eh?
Hapana. Mama anasumbua sana. Unajua hata wakati nimekuja hapa nilikuwa live pale, washikaji ananiambia bwana inabidi uoe, unajua. Lakini mwisho wa siku mimi nahitaji kuwa na mwanamke, nahitaji nijipange, hata mwanamke wangu nitakayemuoa niweze yani nisimuoe mwanamke akawa mtumwa, nimuoe mwanamke ambaye tutaishi kwa amani na upendo. Mimi na malengo yangu, unajua kila mtu ana malengo, na mimi kila ninachokifanya waga najiwekea malengo kwamba sasa hivi sasa umefika umri wa kuoa. So nahitaji nioe mwaka gani? Nahitaji nioe labda 2020. Basi kuanzia 2019 pale naanza kuuchanga sasa bwana, hii sitaki kusumbua wanangu. Nitawapigia simu tu yani kuwapa maelekezo bwana, Ommy nataka milioni 1 naoa.
Hey.
Yani sitaki kukuambia bwana na wewe mwanangu nichangie. Yani nataka tufanye vitu fulani vya
Kufanya mambo yaende.
yeah, yani iwe kikubwa ya man.
Haya. Kizazi sana.
Yeah, man.
Yes, so rada bana ngoma gani tena nyingine unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Ngoma ya Cassper Nyovest inaitwa Mama Made It. Unajua hii naenda kwa mama yangu, Mama Maki, Mama Makoe, yuko Mwanza unajua Anamhudumia mzee wake, babangu.
Yeah.
Alikuwa aniamini na yeye ni mmoja wa watu bi mkubwa ambao alikuwa waamini. Sasa hii ngoma inaenda kwake yani.
Yeah.
Mama Made It by Cassper Nyovest.
Yeah.
Yeah, man.
So MAK JUICE sasa hivi pia nimeona umeongeza pia wigo wa hiyo brand ya MAK JUICE. Nimeona sasa hivi kuna chicken wings, yeah? So hii na yenyewe inasimama vipi?
Yeah. Kuna kitu tuna haikuwa official sana lakini ni vizuri kwa sababu mmenipa time, sio?
Yeah.
Tuna soon kuna nani yangu mpya, Na introduce bidhaa yangu mpya itakuwa inajulikana kama Mac Chicken. Watu waisubiri waione, itakuwa bab kubwa sana sana sana. Lakini achilia Mac Chicken, kuna vitu vingi sana vinakuja. Watu niliwaambia kuna hadi Mac Condom design kama hawa amini. Lakini mimi nakinukisha. Yaani hivi kuna vitu kibao vinakuja, vitu vingi vingi sana kwa sababu watu waliweza kutupokea vizuri, sio? So hatutaki kuwaangusha kwa sababu tayari tumepata nafasi, tuombe Mungu, kuna vitu vikali sana vinakuja.
Oya, hiyo itatokea lini? Hivyo vitu, hizo plans zikoje?
Kabla ya tarehe 5, kabla ya tarehe 5 mwezi wa 3. Kabla ya tarehe 5 mwezi wa 3 tutakuwa tushafanya uzinduzi.
Oya, hizo condom ni kweli au ndio hivyo kweli unazingua tu?
Yeah. Ni mipango.
Ni mipango.
Yeah, ni mipango.
Kwa nini condom?
Nakuja, tuombe Mungu.
Kwa nini condom?
Mimi nataka nitumie brand yangu kufanya vitu vingi. Yeah, man, na nadili na vitu vya binadamu. Juice wanakunywa binadamu, chakula wanakula binadamu, condom watatumia binadamu, unaelewa, vitu vyote wanatumia binadamu. Kwa hiyo vitu vingi vinakuja, tuombe Mungu.
Definitely.
Yeah, kuna vitu vingi sana vinakuja.
Oh yeah.
Lakini kwa sasa hivi tumetoka kwenye juice, tunataka at least mwezi huu siku zilizobaki tutie nguvu kwenye gari yetu ile, alafu tuintroduce hiyo kitu kingine ambayo inakuja itakuwa kali sana.
Ya kizazi sana
Wewe ni moja ya watu ambao inabidi upate ile ladha kuthibitisha kwamba bana hii, kwa sababu tumepata ile najua nimeingia gharama kidogo kwa sababu imebidi nitafute walimu wa kutengeneza recipe.
yenyewe.
Kuna mmoja ametoka Kigoma, kuna mmoja ametoka Nairobi. So tunamalizia kupata recipe ambayo itakuwa ni ladha ambayo ukila kuku wa Mac umpati popote duniani.
Utofauti huo.
Yaani upati chochote duniani, kwa sababu tushaangalia wenzetu wanaenda vipi, sisi tuongeze kipi ambacho wao hawana ili tuje tuteke tena soko. Umeelewa? Yaani
Oh yeah.
tusifanyiane vitu vibaya, tufanye vitu vizuri ambavyo vitakuboresha bidhaa yako na watu waendelee kuipenda. So sasa hivi tunamaliza kupata recipe ambayo walimu wanaishughulikia, then tulianzishe.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo soon tutatangaza siku gani tunafanya launching yetu.
Na bei zitakuwaje?
Bei zangu mimi reasonable kabisa, yani tajiri na maskini wote wanahusika nazo.
Wanahusika nazo. Oh yeah.
Yani nahitaji watu wote wapate bidhaa yangu, kwa sababu hata kuku mwenyewe ni kama kuku ambaye tutakuwa tunamuuza sisi ni yule kuku ambaye ataliwa na watoto, watu wazima, yani hana madhara kwenye mwili wa binadamu, kwa sababu hata recipe ambayo tunatumia ni recipe ambayo inakuwa imepitishwa na viwango vyote, haina makorokoro mengi ambayo yatakuwa na athari kwenye mwili wa binadamu.
Oh yeah.
Yeah, man.
Hicho ndio kitu ambacho nazingatia sana. Sawa.
Yeah.
Sasa kwa sababu mwanzo uliniambia issue ya juice ulikuwa unafanya mwenyewe, ni vitu gani ambavyo wakati inaandaliwa huwa mnaviangalia sana, vinazingatiwa sana kabla ya mtu kwenda kuinywa?
Yeah. Yeah. Kitu cha kwanza ambacho watu wanatakiwa wakijue, hata ikitokea leo wafanyakazi wangu wote wakasepa, mimi naweza nikakaa chini nikatengeneza juisi mwenyewe, kwa sababu mimi ndo nawafundisha juisi unapokuja kwangu, yani yamani kwamba bwana hivi mimi na contract na kampuni moja ya maji ambayo inaniletea kila siku.
Ndio nayo ule mchoro ule.
Nina contract na maduka makubwa ambayo kila baada ya muda inabidi walete gloves, walete uniform, walete vitu vyote vya kuandalia bidhaa yangu, umeelewa? So kikubwa kabisa ambacho tunazingatia kwenye kutengeneza juice ni usafi. Yani hauna asilimia, yani asilimia hakuna.
Hiyo ndio, yani hiyo ni must.
Yaman. Na kitu ambacho watu wakijui, kabla juice hawajainywa wao, mimi nakuwa nimeinywa. Yani hata kama naanza kupata matatizo, naanza kupata matatizo mimi.
Oh yeah. Una verify kwanza mzigo.
Yaman. Kwa hiyo nina asilimia kubwa sana ya ninachokifanya. Yani nafanya kitu ambacho nakijua. Umenielewa? Kwa hiyo watu wawe na amani.
Yeah. Oh yeah.
Yani wawe na amani, yani kwamba yani wakisikia Maki asubuhi amefariki atuombee, basi ujue juisi zake, kwa hiyo usinunue. Lakini kama bado nipo, tuombe Mungu tu. Yeah man.
Sawa. Inatokea sasa hivi ni kwamba watu wengi sana wamekuwa na order za Mac Juice. Wengi sana wanakuwa wanataka delivery na nini na nini na nini. Lakini every time mtu akija bado mzigo anaukuta, sio?
Yeah.
Kwa hiyo kwa siku unatengeneza kama lita ngapi vile za juice zinatoka? Kwa sababu wewe ni asubuhi mpaka usiku na bado delivery zinaendelea na bado order zinaendelea. Kwa wengine walikuwa wanaangalia kwamba inawezekana asubuhi mpaka mchana tu mzigo kwa order, kwa ile demand, mahitaji yanavyokuwa mengi, mzigo ukakata, lakini kwako ni the other way round, we mzigo upo tu.
Yeah. Yeah. Yeah, yani unajua kila siku biashara inakuwa. Yani nakumbuka mimi siku yangu ya kwanza nimeuza glass 11. Mteja wangu wa kwanza kaja saa 7:02, alikuwa ni mdada. Nimeuza glass 11. Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 5, siku ya Jumapili. Kwa hiyo ukipiga hesabu kutokea 2016 mpaka leo, ni lazima idadi imeongezeka.
Definitely.
Unaelewa? So tunajitahidi kwenda na hiyo kitu. Wanavyozidi kuongezeka na sisi Kila siku yani.
Lini glasi zilishoot sana?
Dai bwana.
Zilienda kama ngapi hivi kutoka 11?
Nilivyo introduce package zangu.
Zile package, eh?
Yeah, ndio vitu vilibadilika.
Hapo vitu vilibadilika na nini? Yes, so Mac Juice right about now, ngoma gani ya mwisho unamalizana nayo na kwa nini?
Ngoma yangu ya mwisho ambayo namalizana nayo ni Siwezi ya Baisa Mr. Blue. Kwa nini namalizana na hiyo ngoma? Unajua watu wengi sana tumekuwa tuna hustle, tunapambana, tunajituma huku na huku, lakini tunakuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu pale tunapokuwa na shida.
Yeah.
Tunapofanikiwa tunamsahau, sio? So hiyo ni ngoma ambayo naidedicate kwa wapambanaji wote duniani, kwa washikaji zangu wote wanaonisikiliza. Mwanangu wa Bedi, najua unanisikiliza na matatizo yako, lakini usikate tamaa, Mwenyezi Mungu yuko na wewe, anasikia kilio chako. Washikaji wote wanaopambana, yani wanangu wote wanaopambana, hii ni ngoma kwa ajili yenu. Msimwombe Mungu kipindi hiki ambacho mna matatizo, hata mkipata hicho kidogo, mumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye yani sisi sio kitu.
Definitely.
Anaweza muda wote akachukua, anaweza akaja muda wote Ommy Juice akanipoteza.
I like that.
So tumkumbuke kushukuru kwa Mwenyezi Mungu, yani tunachofanya, kila tunachofanya muombe Mwenyezi Mungu, amka muombe Mwenyezi Mungu, bana sasa hivi naenda kwenye interview, naomba unifikishe salama, kwa sababu kutoka Sinza hadi hapa ni safari ndefu, kuna mabodaboda, kuna magari, kuna fujo za kila aina.
Yeah.
So hakikisha kila unachofanya unamwomba Mwenyezi Mungu, unamshirikisha Mwenyezi Mungu. Ikiwezekana kitaje Mwenyezi Mungu, mwaka huu nataka nifungue biashara yangu ya chipsi, nifungulie mambo yaende fresh, na yani mkabidhi kila kitu Mwenyezi Mungu, na sababu ujanja ujanja sana huu tunajifanya wajanja, yeye ndo anajua mambo yetu.
Unamkabidhi.
So tumkabidhi kila kitu Mwenyezi Mungu, atatufungulia.
Yeah.
So Sijiwezi ya Mr. Blue iwaendee wanangu wote wanaopambana.
Chochote kile ambacho ungependa kushare kwa fans, kwa customers ambao wanakusikiliza right now.
Cha kwanza kabisa napenda kuwashukuru wateja wangu pendwa ambao wamekuwa wakifuata huduma yetu tulipo sisi takriban miaka miwili sasa.
Yeah.
Wao ni watu muhimu sana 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 kwetu. Waendelee kuja kunisupport kijana wao, unajua nikifanikiwa mimi naweza nisimsaidie huyo mteja wangu, na akaja nikamsaidia mwanae baadaye, unajua.
Yeah.
Tuishi kwa amani na upendo, tuendelee kushikana. Usione leo labda Mark, labda niko na Omi ukanikunjia hivi na hivi. Yani sisi ni vijana, tuna safari ndefu sana.
Yeah.
Umenielewa eh?
Yeah.
Kupitia mimi unaweza kufahamiana na Omi, kupitia Omi unaweza kufahamiana na mimi. So tupendane, tuishi kwa amani, haina haja ya kukunjiana.
Yeah.
Wateja wangu nawapenda, nawapenda. Yani wao ni watu muhimu sana, yani bila wao mimi sio kitu. Kwa hiyo waendelee kutegemea kuwapa vitu vizuri, lakini pia na niwape moyo wapambanaji wote, wasikate tamaa, waendelee kukaza, vitu vinafunguka, unajua eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiona ugumu ndio ujue vitu vinafunguka hapo.
Definitely.
So waendelee kupambana, waachane na hayo maneno maneno, wasikate tamaa, yani kwamba uwezi uwezi, hapana. Ila ukitaka kufanya jambo hakikisha unafanya leo, usisubiri kesho. Yani fanya research ya kitu unachokifanya, hauna mtaji, uza kila kitu, fanya mambo yako. Kuna vitu sio muhimu kuwa navyo kwenye maisha, achana navyo, umeelewa? Fanya vitu ambavyo unaona vitakusaidia. So nawapa moyo, nawapa nguvu. Mimi mwenyewe nilianza na 7,000, lakini sasa hivi namshukuru Mungu biashara inakuwa kila siku.
That's the punchline though.
So wasichoke, wasikate tamaa, maneno maneno hayana mpango, ila kikubwa kabisa wahakikishe wanamwomba Mwenyezi Mungu hata pale ambapo anawanyima, kwa sababu yeye ndo anajua muda ambao atakupa.
Yeah.
So ni hayo tu.
Yeah.
The playlist.